Niongee yangu ya mwisho ya siasa. Nyinyi mumeona TV, Wakenya wengi wameniuliza kwamba siku ya jana waliona naibu rais akilalamika kwa TV. Alikuwa anasema ati ametolewa kwa ile program ama ratiba ya rais, ati ndio mahali yeye rais akienda, ati Rigathi Gachagua ati yeye alikuwa hahusishwi. Amelalamika huyo Rigathi Gachagua huyu. Na watu wangu hapa wameniuliza maswali hiyo nikiwa hapa Bungoma, kwamba kwa nini nyinyi wajumbe ambayo Rigathi Gachagua amesema ati tumepatiwa pesa Huyu naibu rais, mnakumbuka alikuja hapa Bungoma na rais kama wameandamana. Wakati Speaker Moses Wetangula alikuwa anawasilisha matakwa yetu mbele ya rais, akamwambia rais kwamba hapa Bungoma tunahitaji appointment zaidi, tunahitaji barabara nyingi ziwekwe lami, tunahitaji hospitali nyingi, tunahitaji Nzoia factory ifufuliwe, iwekwe mashini mpya vile tuliahidi wananchi. Huyo naibu ya rais aliamuka na kusema ati kulingana na kura ambayo tulipiga, ati ile maendeleo tumepata ati kwanza ni nyingi zaidi, ati is not in line with the shares that we have in our country. So wakati huyu Rigathi Gachagua alianza kuongea maneno ya shares, anaanza kuwa mtu mkabila, mtu mkabila. Akizungumza, anazungumza kwa niaba ya watu ya Nyeri peke yao. Sisi pia bunge la kitaifa tumeamua tunakuwa huru, tumeamua kutetea demokrasia ya Kenya, tumeamua kupigana na maneno ya ukabila Kenya hii, na tumesema kabla mwaka huu ikwishe, Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, atakula Christmas akiwa raia wa kawaida, ndio aendelee na maneno yake ya ukabila huko kwa kijiji yake huko. Huyu Rigathi Gachagua, huyu naibu rais huyu, ameenda kwao huko Karatina akafanya mkutano, akaanza kusema ati Moses Wetangula hafai kuwa Speaker of the National Assembly, ati kwa sababu watu ya Bungoma hatukupiga kura ambayo inalingana na cheo hiyo, nafasi hiyo ya Moses Wetangula. Akasema vile vile kwa Musalia Mudavadi. Mimi naambia watu ya Bungoma, kuna maneno mingi ambayo tumesukuma kwamba serikali hii ifanye, ikiwemo Nzoia na miradi ya barabara mingi ambayo ilikuwa imekwama. Mwenye alikuwa anazuia maendeleo hiyo ya Bungoma isikuja hapa ni Rigathi Gachagua, na sisi wabunge wa Bungoma tumeamua kuungana wabunge wengine Kenya kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua Kenya hii, philosophy ya Rigathi Gachagua, ati kama yeye sasa wewe ati hauna akili ya kuendesha serikali hii. Hata wale watu kutoka Nyanza ambao tumeleta kwa serikali juzi, those are Kenyans who are qualified to serve our country as ministers. The fact that they come from a region that never voted for us, it doesn't mean that they are incompetent. People should not suffer because of the tribal, of the political arithmetics of their community. Individuals should not suffer because they don't come from a particular community. Individuals should be evaluated on the best of their performance, their track record, academic qualifications, and not in terms of where they come from, how their people voted.
That is retrogressive and that is what we are terming as tribal bigotry, and it must come to the end by the impeachment of Rigathi Gachagua. Aenda aishi msituni, akule matunda ya msituni na ndege wa angani ambao wanalindwa na Mwenyezi Mungu. Tumeelewana watu wa Bungoma? Nyinyi msifikiri sisi ni watu wajinga. Nafasi kama ya deputy president ni nafasi ya Kenya. Wakati tunaenda kupiga kura Kenya hii, jamii zimekuwa zikijihami. Wakati serikali ya Kenya inaundwa, jamii zimekuwa zikizozana hapa Kenya kwa sababu wanataka kila mmoja mmoja yao akuwe katika serikali. Cabinet ya Kenya haiwezi katosha kwamba inakuwa na membership from every of the 42 tribes in Kenya. Na ndio maana tunasema tulibadilisha katiba tukasema yule ambaye atafaidika apatiwe nafasi kama waziri, apatiwe nafasi kama deputy president ama rais. Ujue hata kama wewe ni Mkikuyu, hata kama wewe ni Mbukusu, hata kama wewe ni Mkalenjin, hiyo nguo ya kabila yako unawacha nyumbani kwako, unavaa nguo ya Kenya so that we can serve the 42 tribes of Kenya equitably without undue influence from those who are drumming up the drums of tribalism. Kwa hivyo huyo Rigathi Gachagua, mimi tunajua, msikuwe na wasiwasi. Tukipeleka yeye nyumbani, mlima itayumba yumba kidogo, miezi 2, miezi 3, lakini tutapambana na hiyo mlima kidogo, itatulia, bali katumbu hanganyoka kwa lala. Takabitanga. Kwa hivyo sisi tumwambia hawa watu kutoka Mlima Kenya kwamba vile tulifanya mkataba ya mazungumzo tukaelewana kama Kenya Kwanza, sisi watu kutoka sehemu hii yetu, nafasi ambayo tulikuwa tunatafuta ya Speaker of the National Assembly na Prime Cabinet Secretary, tulipata hiyo nafasi. Ile nafasi yenu ambayo tuliwapatia ya kutafuta Deputy President, we will still give you that position, but the Deputy President of the Republic of Kenya, mtafute mtu mwingine from Mount Kenya region, lakini hawezi kuwa Rigathi Gachagua. We should release Rigathi Gachagua aende afanye kazi yake ya kijiji ya huko kwao, mahali alizaliwa huko. Mimi ni kijana ya mjane, mimi ni yatima, natembelea kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Yale ambayo nasema ndio yenye Mungu amenionyesha usiku, nasema mchana, siogopi chochote. Nikisema naenda na watu yangu, nyinyi ndio mnanipigia kura, hata niko na mpango huko mbele. Mukhabakho nende wasiwasi tawe. Ese nemba gavana we Bungoma, khulabukula kamapesa ka county kano, khula divide by 9 constituencies, buli constituency inyole share yabwe, mala mwikhala asi in every constituency, mala khupange maendeleo ka Bungoma kano. Ng'ali ng'ali busa luno khusikha omulosi Rasoa yino, nakaba omukhana kachichanga kamechi musebele nara khumurwe. Bona luno khumusikha, bandu basicha kamechi musebele basuta khumurwe ekarne ya 21 yino, ng'ali ng'ali bingene ebi paka lazima khubimale biwewo. Enywe mwendelee khusima siya ebita bilinjeyi omanya khale nenabola nenya khuba omujumbe we Kimilili, naba nende adui Kimilili ino yongene baba basa batiti, lakini napambana nenabo nabakhaya. Lakini nga nabola nenya khuba gavana we Bungoma, nono adui uno bali buli every constituency, Kabuchai yo baliyo, Ebumula baliyo, Mount Elgon baliyo, Webuye West baliyo. Lakini ngono muwulila sayi sino, bandu babofu nalomakho sindu aloma khu Didmus. Ata lero Nairobi yeyo ligaseti niko bakulanga khusoko kano, balandikakho bali Didmus Wekesa Barasa, bandu bakula khukhila nabandikakho bali Kalonzo Musyoka. Yani abese nende traction ye ngali mu Kenya muno ekhila ya Kalonzo Musyoka. Bandu babola bino, yani babakhambonakho ta, babandu nibo khabakholelakho ekasi ta, bandika babola bali CDF ye Kimilili ino Bali babukula bali yakobola Nairobi. Narumikhila kamakesi. Nalinda chilingi che financial year ya uchaguzi nende yawele ino chiambane chibe chingali. Sayi khuli na chilingi chimilioni 300. Nabukule leave. Mimi nimechukua leave kutoka Bunge la Kitaifa ya mwezi mmoja ili kukuja hapa kuhakikisha zaidi ya shule 15 za ghorofa